Habari ya wakati huu wapendwa wangu, naitwa Tabibu Lois. Habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, itategemea na muda unaoniangalia. Leo nitafundisha remedy moja ambayo inaendana sana na aina fulani ya laana laana za familia. Remedy hii ni nzuri sana mpendwa mtazamaji. Hii ni aina ya laana ambazo unakuta unafungua biashara au kampuni au project yoyote, ikifika katikati vinatokea vikwazo, inakufa ile project. Ama inafika katikati unakutana tatizo kubwa, ile biashara inaharibika. Sasa kuna mtu alinipigia simu kwamba yeye mara nyingi amekuwa akifanya, anaweka zaidi ya milioni 30 kwenye biashara, biashara inachangamka kidogo, atakapoanza karibia sasa kuanza kupata faida, inatokea emergency, ile biashara inakufa. Kwa leo nitafundisha jinsi ya kuondoa hizo stagnation, hizo vizuizi vinavyosababisha malengo yako yasitimie. Mwingine anasema nimepanga kabisa labda mwezi huu nanunua kiwanja. Pesa anapokaribia kupata ama anapokea mshahara linatokea tatizo kubwa, yaani kuhakikisha kwamba yale malengo yake hayatimii. Lakini pia nilisema mjifunze sana kuyaombea malengo na kuandika ukutani. Kuna video huko YouTube nimefundisha. Jifunze sana kuombea malengo yako, yaandike ukutani na kuwa unayawekea mkono kila siku, na ikiwezekana ile karatasi unaipaka mafuta ya olive oil, mafuta ya mzeituni. Sasa nitafundisha jinsi ya kutumia limao. Utakapoanza kutumia limao, mpendwa mtazamaji, hautakuja kufanya project yoyote ama mradi yoyote ama biashara yoyote ikaishia katikati na ikafa, au malengo yoyote yakaishia katikati na yakafa. Utakuwa na limao, nunua za kutosha, utaikata katikati. Wakongomani limao zinawachanganya ni citrus, mnaita citrus. Utachota likata katikati, litakuwa hivi. Utakapochukua limao, muombe Mwenyezi Mungu, kama kuna laana yoyote ya ukoo inayosababisha biashara zangu zisifanikiwe, milango yangu, miradi yangu isifanikiwe, malengo yangu yasitimie, kuanzia leo ninaikataa hiyo laana katika mwili wangu. Halafu utachukua hili limao, utajisugulia mwili mzima. Hakikisha unavua nguo zote, jisugue mwili mzima. Na ukiweza amka kwenye saa 11 alfajiri, jisugue mwili mzima huku na sali kwa zaidi ya dakika 30. Ukimalikiisha maji unakuwa unalikamua, sugua mwili mzima. Likiisha maji kipande cha kwanza, chukua cha pili, endelea kusugua. Sema malengo yangu yatatimia, biashara zangu hazitakufa, laana ya ukoo, kwa sababu mara nyingi laana za hivi zinaendana na familia. Unakuta mkifikia malengo fulani, aidha mnakufa ama mtu anapata tatizo ama anaugua ugonjwa ambao hautibiki. Kwa hiyo kataa hizo laana kwa kutumia limao. Ukishamaliza kujisugua mwili mzima ukiwa uchi mtupu kama ulivyozaliwa, kana hiyo limao mwilini kwa muda wa dakika 30. Baada ya dakika 30 au lisali moja, chukua maji, weka chumvi ya mawe, oga bila sabuni, bila kutumia mtego. Fanya hili zoezi kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 kama unaendelea na project, fanya angalau mara moja kwa wiki. Na huwa ninashauri sana, tumia sana maji ya mvua kila siku kuoga. Weka na chumvi ya mawe au kama hauwezi kupata maji ya mvua, basi jitahidi kwenye maji yako ya kuoga weka sana chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe inafungua milango ya baraka haraka sana. Kwa limao, kwa wewe ambao unapitia changamoto hizo, unaweka malengo hata ya mwezi mmoja, ya miezi 6, lakini katikati ya malengo unakuta yale malengo yanaharibika. Jifunze sana kutumia limao. Wiki ya kwanza jisugue kila siku kwa muda wa siku 7, amka alfajiri. Kama huwezi kuamka alfajiri basi hata asubuhi, lakini natakiwa ufanye asubuhi. Na unapooga, oga maji yenye chumvi ya mawe. Malengo yako yatatimia. Limao ina nguvu ya kuharibu kila uchawi, hata kama ni laana za ukoo. Hiyo ndiyo nguvu ya kutumia limao kwa ajili ya kufanya malengo yako yatimie, miradi yako itimie. Naitwa Tabibu Lois na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wakati mwingine simu yangu inakuwa busy sana, andika message, andika message, nitajibu ndani ya lisali moja nakuwa nimejibu. Lakini usitume message usiku sana, kuanzia labda kuanzia saa 4 huko kwa saa za Afrika Mashariki.
Na ninatibu magonjwa sugu pia, na tunatuma popote dawa duniani. Unapokuwa Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 2, ndani ya masaa 48 utapokea. Nje ya Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 7. Ninakutibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya fibroids, uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi, mirija kuziba. Ukiwa na uvimbe wa kizazi dalili zake kubwa unaweza kuwa unapata period mara mbili kwa mwezi, yani ile MP, ile damu ya hedhi ya mwanamke unapata mara mbili kwa mwezi. Kwa dalili unajua una uvimbe kwenye kizazi, ama unaweza kuwa na kansa ya kizazi. Tunakutibu kwa mwezi mmoja unapona. Ama unakuwa unabeba mimba kila baada ya miezi miwili mitatu, mimba zinaharibika. Wakati mwingine inasababishwa na kutumia aina fulani fulani za matumizi ya dawa ya kuzuia mimba, yanaharibu sana kizazi. Kwa hiyo unapotumia dawa za kuzuia mimba hakikisha unapewa na daktari kabisa, ama unaenda kliniki, usimeze ovyo. Na tuna dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee. Utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, wahi mapema kabla hujaanza mipira ya catheter. Tuna dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Ndani ya wiki moja presha yako itashuka, itaanza kukaa kawaida. Utatumia dozi yetu kwa muda wa siku 30. Na kama presha imeleta madhara, labda umepigwa stroke au moyo umepanuka, madhara ninayozungumzia hapa ni yaliyosababishwa na presha, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi miwili. Dalili za ugonjwa wa presha ni kichwa kuuma sana, kiuno kuuma sana na miguu kuvimba na kuwaka moto, inavimba wakati figo zinaanza kuchoka sasa. Unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, wahi mapema. Na tuna dawa kwa ajili ya kushusha sukari kwa watu wenye matatizo ya kisukari. Sukari inaharibu sana macho, mpendwa mtazamaji, inaharibu hamu ya tendo la ndoa, nguvu za kiume kwa wanawake na wanaume, nguvu za ndoa zile, inaharibu miguu. Nimeshuhudia watu wakipoteza viungo sababu ya sukari. Sukari inaua kabisa figo. Kwa hiyo jitahidi kuicontrol sukari yako. Kama imekushinda basi nipigie simu. Tuna dawa kwa ajili ya kuishusha, inakaa kawaida na haitakusumbua kabisa. Na tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume kwa wanaume, kwa matatizo yote ya nguvu za kiume. Ingawa presha na sukari pia inasababisha nguvu za kiume kupungua, lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya macho, allergy ya macho, macho yanayowasha sana, dozi ya wiki moja, nikizidi sana wiki 2. Macho kushindwa kuona mbali au karibu, dozi ya mwezi mmoja. Kama unavaa miwani itakutakiwa utumie dozi yetu kwa muda wa miezi miwili. Tuna dawa kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili kwa mtu ambaye anauguaugua magonjwa ya magonjwa mbalimbali. Tuna dawa kwa ajili ya pumu, asthma na kutibu kwa wiki 3 unapona. Mafua sugu na kutibu kwa siku 10 au wiki 2 unapona. Na kikohozi sugu pia utatumia dozi kwa muda wa wiki 2. Pneumonia na asthma dozi ni wiki 3. Na tuna dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tuna dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, magonjwa ya figo, watu waliochanganyikiwa kwa sababu ya madawa ya kulevya. Tuna dawa pia kwa ajili ya mvuto, upendwe na kila mtu. Tuna dawa kwa ajili ya mvuto. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya mvuto wa pesa na mali. Unachukua na dawa inaitwa KKK, unakuwa unachoma pale pale kwenye biashara yako, na nyingine unaoga na kujipaka. Tuna dawa pia kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, limbwata hilo sasa. Unaona mpenzi anakusumbua, haeleweki, hatulii, wanawake wengi. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza. Lakini pia kama unajua pia mtu kapewa limbwata na anateseka na ananyanyasika, tuna dawa kwa ajili ya kuiharibu. Tunaiharibu ya limbwata, dozi ya siku 7 tu. Na kwa maswali zaidi na maelekezo zaidi, watu wa TikTok namba yangu kwenye profile. Andika, ingia kwenye profile and utaona namba yangu. Watu wa YouTube namba yangu kwenye kila video, au kama huoni kwenye video ingia kwenye profile pale, click picha yangu itakupeleka moja kwa moja kwenye profile, utaona namba zangu za simu. Na kwa leo niishie hapo, mpendwa mtazamaji, asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Usahau kulike, share na kusubscribe katika majukwaa mbalimbali. Bye.